Unahisi nini tufanye tuendelee kuyaenzi mawazo ya waasisi wetu?
Tunapokuwa na serikali moja ambayo hizi ziko mbili leo hii moja haiwezi kustahamili kwa katiba hii si kitu muhimu, si tunataka maendeleo, tuna mambo muhimu zaidi kushinda katiba. Tunakuwa na serikali kwenye sinia yenyewe, tupeni, mbona mnaharibu mambo? Yaani kwa nini mnavuruga sasa? Yaani mnaleta hiki, kesho mtaleta hiki, kesho mtaleta hiki. Lakini wale ni viongozi tu, kuna watu ambao wako nyuma yao wana malalamiko. Hili lazima viongozi wetu walitizama, wasilifungie masikio, lazima wasikize raia wanasema kitu gani. Tunakuwa na chaguzi sita zote matatizo, kila ukifika uchaguzi Zanzibar, subhanallah.